Sababu kubwa ya watu kushindwa kuseto katika mahusiano mapya ni kuhitaji matokeo ya haraka. Mara nyingi watu wanaovunja mahusiano na kuanzisha mahusiano mapya wanakuwa na ile mategemeo fulani kwamba huku niliumizwa sana, sasa naenda kupooza moyo wangu. Niliwekwa vidonda, sasa naenda kutibiwa majeraha yangu. Nilikuwa sipati furaha, sasa naenda kupata furaha. Kwa hiyo anakuwa na matarajio makubwa sana katika mahusiano mapya anayoanzisha. Kwa nini kinatokea baada ya kuingia katika mahusiano mapya? Hayaoni yale aliyotarajia. Anaona mbona sifurahi, mbona hamna amshamsha kama kule nilipotoka. Sasa unajikuta mara nyingi anaanza kummisi yule mwanamke, yule mwanaume aliachana naye ama mwanamke aliachana naye. Anaona yule ndo alikuwa the best kuliko huyu. Kitu usichokijua hapo my friend ni kwamba yule uliyeachana naye mna muda gani? Pengine mna miaka ama mna miezi kadhaa, mliishi pamoja, mkazoeana, mkajuana. Kwa maisha kwenu yakawa kama mke na mume. Kumpa majukumu hayo ya mtu kurepress mambo ya miaka 6 katika wiki ama katika mwezi, utakuwa unamuonea. Lazima ujipe muda kuseto, akujue, mjuane. Aanze zile process ambazo hata ile mahusiano ulioyaacha huko mlipoanza mwanzo, kama mnakumbuka, mlianza taratibu hivyo hivyo, hamkuwa mkijuana, lakini baada ya muda mkajuana, na mpaka sasa unaona hakuna kama yeye. Kwa hata huyu mpe muda, atakujua, utamjua, na hapo taratibu mtaanza kutengeneza bond yenu kubwa ya mahusiano mazuri. Chunguza, watu wengi wanaovunja mahusiano na kubaki kuwa single, hawa watu wanakuwa ni vivuruge hatari. Ndani ya wiki unakuta mtu katembea na watu watatu, ndani ya mwezi katembea na watu hata 6, 7, 8. Anakuwa yuko very random, kwa sababu kila sehemu anaopata anakuwa anaona hajatosheka. Huyu bwana sio kama ex wangu. Anaona kila mtu hawezi kumreplace yule mtu aliyetoka. Umempata mtu ndani ya wiki tu, unataka afanye mambo aliyokuwa anafanya mtu uliokaa naye miaka 3. That is not fair. Kuna wakati ifike watu wajielewe kwamba kuna vitu lazima uvipe muda. Then baada ya kuvipa muda vitakaa kuwa vizuri tu. Hata mtu atakapoumia, umepata kidonda, jeraha sehemu, dawa zenyewe zinakutreat taratibu. Utapaka dawa kila siku, ndani ya miezi 3, ndani ya miezi 6 vidonda vinapona. Kwa hiyo nataka nikwambie leo, majeraha uliosababishiwa na ex wako yatapona. Usihitaji umeachwa jana, kesho unaingia katika mahusiano upone maumivu yako. No, hauwezi. Na ndio maana kila siku nashauri, utakapotoka katika mahusiano ya sasa usiingie katika mahusiano mapya kwa haraka. Kwanza jipe muda wewe wa kupoza vijeraha vyako hivyo, vidonda donda vyako vidogo, then ndio uingie katika mahusiano mapya. Ukiingia katika mahusiano mapya kwa haraka, utaanza kwenda na pressure ya kuhitaji furaha kwa haraka, kuhitaji kuseto kwa haraka. Alafu then utaanza kumpa mwenzako lawama kwamba mbona wewe nifurahishi, mbona bado nina huzuni, mbona bado sina furaha. Unadhani makosa ya mwenzako, kumbe makosa ni ya kwako ya kukurupuka kuingia katika mahusiano kabla vidonda vyako havijaanza kukauka. Lakini pia unaweza ukaingia katika mahusiano kabla vidonda vyako havijaanza kukauka, ila lazima uelewe utahitaji muda kukausha vidonda vyako, utahitaji muda kuikuta tena ile furaha ulohitaji. Kwa kuanzia leo ukitaka mahusiano yako mapya ya seto, kubali kujipa muda na huyo mwenzako. Lakini pia acha kufananisha huyo mtu wa sasa na aliyepita. Fahamu utofauti wa muda unachangia kuwa na mapungufu katika mahusiano ya sasa. Kwa hiyo msaidie mwenzako katika namna ya kukujua vizuri na wewe umjue vizuri, then kila kitu taratibu kitaenda kuwa sawa. Kwa hiyo nataka nikuhakikishie, usijute kwa huyo mpenzi mpya uliompata. Bali mpe muda, atakujua, then atayafanya mambo mazuri na makubwa kuliko alokufanyia ex wako.